Kwa majina naitwa Jacqueline Namai, nimetoka mji wa Nakuru, mimi ni mzaliwa wa Mumias.
From Mumias.
Yes.
You said your name is Jacqueline.
Jacqueline Namai.
I'm offended with you because you are a victim of an altar. I can't see your marriage. I can't see your children.
Amekasirishwa sana na wewe. Wewe ni mwathiriwa wa madhabahu. Hawezi ona ndoa yako, hawezi ona watoto wako.
Look, these men are always leaving you because you can't bear a child.
Tazama. Hao wanaume wanakuacha kila mara kwa sababu hauwezi ukazaa mtoto.
Huh? You have tried everything,
Ni ukweli.
Umejaribu kila kitu,
but it has failed to work.
lakini kimeshindikana.
Huh?
Ni ukweli.
This is demonic.
Hii ni ya kimapepo.
Hmm? A while back when you were a girl, they wanted to take you to that neighboring place. Somebody, I'm seeing a female that wanted to introduce you to someone else for marriage.
Kitambo ukiwa msichana, anaona mwanamke ambaye alitaka kukutambulisha kwa mtu mwingine kwa ajili ya ndoa.
Are you hearing me?
Je, wamsikiza?
So out of that controversy, you got cast.
Kutokana na huo utata ukalaaniwa.
What happened with that lady?
Nini ilifanyika na yule msichana?
Wakati nilikuwa msichana mdogo, mamangu alitoroka nyumbani, tukabaki na mama mdogo. So mama mdogo akanipea brother ya ndugu.
Ongea kwa sauti.
Akanipea brother ya ndugu yake.
Uh-huh.
Nikapata mtoto mmoja kijana.
Uh-huh.
Wakati alikufa nilibaki hivyo mpaka wa leo sijawahi pata mtoto mwingine.
That is where the problem came from.
Hapo ndipo shida ilitokea.
You see where you were taken.
Waona kule ulikopelekwa.
This is, and some of you fear prophecy. This is the root cause of the problem.
Na nyinyi wengine mnaogopa unabii, na hiyo ndio kiini cha shida zake.
You see where you are taken for marriage, that is where your problems began.
Wajua kule ulikopelekwa kwa ajili ya ndoa ndo hapo shida zilianzia.
Okay?
Sawa?
There was a treaty between the people that introduced you to that place of marriage.
Kulikuwa na makubaliano kati ya wale watu ambao walikutambulisha katika kuingia katika hiyo ndoa.
Okay?
Sawa?
So the influence was wicked.
Uchochevu ule ulikuwa wa kiuovu.
And by design, it was meant to happen the same way.
Na kwa kimtindo ilikusudiwa ifanyike vivyo hivyo.
Now you see, everything about you was locked in that home
Sasa waona kila kitu kukuhusu kilifungiwa katika hilo boma
by the help of this lady that took you there.
kwa msaada wa huyu binti ambaye alikupeleka pale.
Are you hearing me?
Je, wamsikiza?
So this is why no marriage now, no children, nothing.
Ndio maana sasa hakuna ndoa, hakuna watoto, hakuna chochote.
Yeah, that is where the problem is.
Ni ukweli.
So when we say you break the altar, that is it.
Ndio maana shida inatokea pale. Tunaposema kuvunja madhabahu ndivyo ilivyo.
So where is your stepmama?
Mamako mdogo yu wapi?
Alikufa mwaka jana.
Oh, died with your altar.
Alikufa na madhabahu yako.
You see now, the influence is from the same lady.
Sasa waona uchochevu unatoka kwa yule binti.
It wasn't, the move was, the motive wasn't good.
Hiyo nia yake haikuwa nzuri.
Ni ukweli.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
Kweli.
The motive wasn't good.
Nia haikuwa nzuri.
Because look at how wicked the world is.
Kwa sababu tazama jinsi ulimwengu ulivyo wenye uovu.
The same person that introduced you to go and get married there
Yule ambaye alikutambulisha kwenda kuolewa mahali pale
was at the same time fighting that same brother
alikuwa kwa huo huo wakati akimpiga vita yule ndugu yake,
and fought that brother to death
na akampiga yule kakake vita kufikia kifo.
and knew by transferring you or directing you there was going to be the end of your life.
Na alijua kwamba kwa kukuelekeza mahali pale ilikuwa ni mwisho wa maisha yako.
Are you hearing me?
Je, wamsikiza?
Anybody behind your downfall will go down for you in Jesus' name.
Amen.
Anybody behind your downfall will go down for your sake in the name of Jesus.
Amen.
Somebody say, let them go down.
Let them go down.
Somebody say, let them go down.
Let them go down.
So you are just like this.
Kwa hivyo uko tu hivyo.
Niko tu hivyo.
Nothing.
Hakuna chochote.
You get tried marriage after that, no child, you leave. No child, you leave. No child, you leave.
Ni ukweli.
Unajaribu ndoa, baada ya hiyo hakuna mtoto unatoka, hakuna mtoto unatoka, hakuna mtoto unatoka.
Ni ukweli.
No, so now what can we do? This is an altar. You are the mother did a lot. So this is why these people will end up blaming OJ. There are things I can't.
Sasa tufanye nini? Maana haya ni madhabahu. Sasa ndio maana watu wataishia kumlaumu OJ, na hayo ni madhabahu.
There are things I can't. I'm telling you the truth.
Kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya.
I will lay hands on this woman because I like praying for people. I can't change it.
Anaweza mwekea huyu mwanamke mkono kwa sababu anapenda kuombea watu, lakini hawezi badilisha chochote.
Because by knowledge,
Kwa sababu kwa ufahamu
I know that the law that was enacted by this witch is still there.
Anajua sheria iliyotungwa na yule mchawi bado ipo,
And the way to breaking it down remains the same.
na jinsi ya kuivunja inasalia vivyo hivyo.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
So you need to break this altar.
Unastahili kuyavunja haya madhabahu, la sivyo
Otherwise, you walk from this place to that place to that place to that place, nothing.
utatoka mahali pamoja hadi pengine na hakuna chochote.
And so I don't know what we can do.
Hajui mnaweza fanya nini.
Any other thing you want to tell me, talk to me, I'm listening to you.
Kitu kingine ungelipenda kumwambia na kusikiliza.
Nitaenda kutafuta nirudi baada ya wiki 3 na ile nitapata.
Sorry?
Naenda kutafuta, nitarudi baada ya wiki 3 na ile nitapata.
That is okay. Because by that, you will change. These things can never be changed by tears. Otherwise, you have cried a lot.
Hii kitu haiwezi badilishwa na machozi. Hata hivyo umelia sana.
Is it not true?
Ni ukweli.
If prayer could change anything, this woman has cried.
Kama maombi yangelibadili chochote, huyu mwanamke amelia.
If tears could change something, she has cried.
Kama machozi yangelibadili kitu, basi amelia.
She has cried.
Amelia.
Now, listen.
Sasa sikiliza.
It's the same reason why you are also rejected by everyone.
Ndio sababu ya wewe pia kukataliwa na kila mtu.
No one wants to see you, including your close relatives.
Hakuna anayetaka kukuona, ikiwemo watu wa ukoo wa karibu sana.
Everybody sees you as a very bad woman.
Kila mtu anakuona kama mwanamke mbaya sana.
Eh?
Ni ukweli.
Listen, you are even lucky to be alive because this altar has suggested very many times that you go and commit suicide.
Sikiliza. Una bahati sana uko hai, maana hata madhabahu yamekukusudia mara nyingi sana uende ujinyonge.
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli. Hata leo nilikuwa nasema ni heri nijimalize.
Ulikuwa unasema nini?
Ni heri nijimalize nipumzike.
Are you seeing it?
Unaona?
Why can't you clap for Jesus?
Mbona usipigie Yesu makofi?
It is the same altar.
Ni hayo hayo madhabahu.
It even suggesting that she goes and dies.
Yeye hata inamkusudia kwamba aende tu na afe.
You will not die for an altar in Jesus' name. Amen.
Amen.
You will not die for an altar in Jesus' name. Amen.
Amen.
Say, I will not die. I will not die.
I will not die.
I will not die. I will not die.
I will not die in Jesus' name.
Don't worry, don't hurt yourself, okay?
Usijiathiri.
Listen.
Sikiza.
God loves you. It's not the fault of God. It's the fault of your background. You had the foundation. If the foundation of a thing is bad, the result can be good.
Mungu sio mbaya, Mungu sio tatizo, lakini ni madhabahu ya kwenu. Kama msingi wa kitu ni kibaya, hakuna chochote kinaweza fanyika.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
So I'm so sorry that this other woman had to suggest that you get married there. She was responsible. It was a manipulation that needed to make you frustrated in your entire life.
Samahani sana kwamba yule mwanamke mwingine alitaka uolewe upande ule, lakini alikuwa tu ni machipuko fulani ya kutaka kukuangamiza katika maisha yako.
Okay?
Sawa?
So God is going to help you.
Mungu anaenda kukusaidia.
Even this rejection, let me tell you,
Hata hii kukataliwa, wacha kwambie, kuona machozi yako, Mungu wake ataenda kukutenda mema.
seeing your tears, my God is going to do you good. Kindly give me some oil. Let me show this woman some mercy.
Mpe mafuta tafadhali, muonyeshe mama huyu rehema fulani.
Eh?
Niko na jambo ingine.
Yes.
Nafanya biashara ya viatu.
Uh-huh.
So mahali nafanyia wananipiga vita kila wakati. Ati
Wanakupiga vita. It's the rejection I'm talked about.
Niyo kukataliwa ambayo ameizungumzia.
When you are rejected anywhere you establish something, your establishment will be fought because of the lack of the Lord's favor.
Wakati unakataliwa kuimarisha chochote mahali popote, kitapigwa vita kwa sababu hauna kibali cha Mungu.
Woman, have you not heard me here say the devil will anoint people around you to frustrate you?
Mama, haujamsikia nabii akisema kwamba shetani atawapaka watu wengine mafuta karibu na wewe kukuchukia?
They are responding to the laws of your altar.
Wanaitikia sheria zilizoko kwenye madhabahu yako.
You are trying to do your business and develop yourself while your background, what was said by this woman and the manipulation was that you never achieve anything in life. It simply rendered you useless.
Unajaribu kufanya biashara ili ujiendeleze, lakini kilichofanywa na yule mwanamke kilikuwa ni kuangamiza maisha yako, kitu chochote kisifanikiwe kama katika maisha yako. Ilikusudiwa ikufanye usiwe na maana.
ni ukweli.
Woman, I don't know you. I've never seen you anywhere. I'm telling you this for the first time. I'm seeing you like now. We are talking like this physically for the first time. And I'm sharing with you even what happened very many years ago. Did you see me there? I wasn't there.
Mama amekuona kwa mara ya kwanza, hajawahi kuona popote, na hata anashiriki na wewe mambo yaliyotendeka kwako kitambo sana, miaka iliyopita. Je, ushawahi muona?
Very many years ago.
Miaka mingi sana iliyopita.
Are you seeing it?
Wamuona, wasikia.
Worry not.
Usiwe na wasiwasi.
You have said you want God to help you
Amesema unataka Mungu akusaidie ili uyavunje haya madhabahu.
so that you break this altar. That is what I am convinced that I want to pray something, some sort of prayer that is going to make something come your way.
Ameshawishika kwamba anataka kuomba ombi fulani ambayo itafanya kitu fulani kitendeke kwako.
Okay?
Sawa?
I'm going to I'm going to unlock your finances right now.
Anaenda kufungua fedha zako sasa hivi.
You know, I have what it takes to help her.
Ana kile ambacho kinagharimu kumsaidia.
Because when I look at the tears, they are genuine.
Akitazama yale machozi ni ya hakika.
Yeah, the genuine tears.
Machozi ya ukweli.
Listen.
Alafu niko na
Sikiliza.
Eh?
shida hii mguu huwa inadunga tu kutoka hapo chini, ikimaliza anza kwa hii mkono kurudi hivi yote mpaka chini.
Eh? Worry not. When you will be destroying this altar, it will go with all these things.
Usiwe na wasiwasi. Wakati utakuwa unaangamiza na kuyavunja haya madhabahu, itaondoka na hayo mambo yote.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
Amen.
It will go with everything.
Thank you, Apostle.
Itaondoka na kila kitu.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
Amen.
Worry not.
Asante Yesu.
God will help you.
Asante.
Give me the oil. Eh?
Mpe mafuta.
I like this is a widow. Bring your hands.
Na ni kama ni mjane. Leta mikono yako.
Father, you called me to rescue the lost.
Oh yes.
I am praying for this woman. You're the owner of silver and gold. Look at her tears and her pain. I pray thee, since you have never disappointed me, go ahead of this woman, go and surprise her.
Oh yes.
Father, I call forth the money from the east. I call forth the money from the west. I call forth the money from the north and from the south. Let them come. Let the finances locate this woman. Let the finances locate this woman. Let the finances locate this woman.
Oh yes.
Let the finances locate this woman.
Amen. Amen.
Receive your financial ability in the name of Jesus.
Amen.
Receive it! The name of Jesus. Take! Jesus' name.
Amen.
Take it! This is why I like genuine tears.
Anapenda machozi ya ukweli.
Now receive the money. Hey, receive the money. I break that law. Go and receive the money. Hey! Leave her. Leave her. Hey! I command you. Let that law be broken in the name of Jesus. I break that law. I erase that law. Let her go and handle money. Let her go and handle money.
Yes.
She's a widow, Lord. You're the husband.
Oh yes.
Go and help her.
Yes.
Go and help her. You wicked stepmother. Lose her life. Lose her life. Out. Break. Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Lord. Father, touch her business.
Yes.
Touch her business. Touch her business. Touch her business in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Thank you. Clap for Jesus.
Asante, pigie Yesu makofi.
The same way I've seen the tears of this woman is the same way God has seen her. Come.
Jinsi ambavyo nabii ameona machozi ya huyu mwanamke ndivyo Mungu alivyomuona pia.
Come. Yeah. Eh?
Asante Yesu. Unikumbuke.
Asante. Pigie Yesu makofi, amemkumbuka.
Nimeteseka miaka mingi. Asante.
Listen.
Sikiliza.
She's suffering because of the stepmother.
Anateseka kwa sababu ya mamake mdogo.
And then you are saying prophetic is not important.
Na unasema mambo ya kiunabii sio ya muhimu.
Huh? This man of God just playing for me at some corner and we finish this one up.
Mtu wa Mungu, niombee tu kwa kona fulani na tumalizane na wewe hapo hapo.
Don't worry, don't worry, mama. How did you know about us?
Umetujuaje?
Nasikia niko na furaha.
Unasikia uko na? Eh? Unasema nini mama?
Niko na furaha.
Uko na furaha? Yeah, clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.
You know,
Wajua,
I always pray for people according to the attitude. Your attitude is what has made me deliver you.
huwa anaombea watu kulingana na nia zao. Nia yako tu ndio kile ambacho imefanya akakuombea hivyo.
Yeah, her attitude towards me was very pure.
Nia yako kwa ajili ya nabii ilikuwa ni safi sana.
Asante Nabii kwa kunikomboa.
Mshukuru Yesu ndiye amekukomboa. Yeah, that Lord is God.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Huo mzigo umeondoka.
That Lord is God.
Asante narudi na baraka yangu nakula. Asante Yesu.
This is something that started happening to her when she was 8.
Hiki ni kitu ambacho kilianza kufanyika kwake wakati akiwa na umri wa miaka 8.
When she was 8.
Akiwa na umri wa miaka 8.
If you hear she has suffered, it's true.
Ukisikia ameteseka ni ukweli.
Asante Yesu. Nimedharauliwa, nimekubali. Nimebarikiwa leo. Asante.
Don't worry, you will have your children.
Asante.
Usijali, utapata watoto.
Yeah? You will have your children.
Utapata watoto wako.
What a broken soul.
Nafsi iliyovunjika kiasi gani?
Dharauliwa mpaka nyumbani.
What a broken heart.
Watoto
Moyo ulio na unyenyekevu kiasi gani.
I like seeing people who are broken like this.
Anapenda kuona watu waliovunjika mbele za Mungu namna hiyo.
I can spend 10 hours with them.
Anaweza chukua masaa 10 na wao.
Woman, my name is Ojei. I'm standing for God. You are going to be a millionaire in Jesus' name.
Mama, jina lake ni Ojei, anasimama kwa ajili ya Mungu. Unaenda kuwa bilionea katika jina la Yesu.
She will be a millionaire.
Utakuwa milionea.
Listen.
Sikiliza.
Go to Nakuru. Go back. Where have you come from?
Umetoka wapi?
Hey, all the money in Nakuru I send to your business.
Amen.
I send to your business.
Amen.
I send to your business.
Amen.
Father, let what I say come to pass.
Amen.
Let what I say come to pass.
Amen.
Take it. Take. Take it. The name of Jesus. She's receiving the money.
Amen.
Receive it. Waseme aliyekuwa maskini ametajirika.
Glory.
Amen.
Go money. I command money to come to you in the name of Jesus.
Amen.
I command money to come to you in the name of Jesus.
Amen.
I command money to come to you in the name of Jesus.
Amen.
And suddenly when money comes, everything will be suitable.
Na pesa zinapokuja kila kitu kitakuwa kizuri.
Marriage and everything will be fantastic.
Ndoa na kila kitu kitakuwa cha ajabu.
My God is a true God. He's real.
Mungu wake ni Mungu wa ukweli, ni wa hakika.
Asante. This woman is fun. This woman is wonderful.
Huyu mwanamke ni wa ajabu.
Can you be broken like this one?
Waweza vunjika namna hiyo?
You will come here and start showing me your chest and how big you are.
Utakuja hapa na kuanza kumuonyesha kifua chako na jinsi ulivyo mkubwa.
You don't know I have the keys to unlock your life.
Haujui kama ana funguo za kufungua maisha yako.
Father, give this woman money.
Baba, mpe huyu mwanamke pesa.
Change her life, change her life, change her life, change her life.
Badilisha maisha yake.
Change her life, change her life.
Badilisha maisha yake.
From today, I remove all her enemies around her in Jesus' name.
Oh, yes. Amen.
I remove all her enemies around her in Jesus' name.
Amen.
I remove all her enemies around her in Jesus' name.
Amen.
I command all your enemies to turn blind.
Amen.
They will not see your progress.
Oh, yes.
They will not see your business.
Amen.
They will not see your marriage.
Amen.
They will not see your children.
Amen. Hallelujah.
She's blessed. Why can't you clap for Jesus?
Mbona msipigie Yesu makofi?
Okay, stand up. The God of Elisha has met you today.
Simama. Mungu wa Eliya amekutana na wewe leo hii.
The God of Elisha.
Mungu wa Elisha.
Eh?
Ukikufa utaniacha wapi? Na sina mahali pa kuishi. Asante Baba.
Eh?
Nilikuwa naambia mama yangu ukikufa utaniacha wapi? Asante Yesu.
Alikuacha ukiwa miaka mingapi?
Nilikuwa nasema akikufa sasa ataniacha wapi?
Alikufa lini?
Atakufa nilikuwa namwambia nikienda nyumbani.
Eh.
Ukikufa utaniacha wapi mama?
Mama yako mzazi?
Ndio namuuliza utaniacha.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unasema nini? I want to hear what you are saying.
Nilikuwa nauliza mama.
Okay, cool down, cool down, cool down now, cool down. Cool down now, cool down and talk to me.
Tulia, tulia, tulia sasa.
I want to hear you out.
Mamangu, ukikufa utaniacha wapi? Sina nyumba, nyumba yangu ilivunjika. Watoto zangu ikukuja unakaa na watoto zao wanawasahau. Mimi nabaki hapo nje hivyo. Asante Yesu.
Nenda ujenge manyumba nyingi.
Amen.
Go and build many houses.
Amen.
Go and build many houses.
Amen.
Listen. Listen. Look at me.
Tazame nabii.
Eh? Listen.
Sikiliza.
All these people
Hawa watu wote
that the devil used against you
ambao shetani aliwatumia kinyume chako kukukataa,
to reject you, huh? They are all removed in Jesus' name.
wameondolewa wote katika jina la Yesu.
They are all removed in Jesus' name.
Wameondolewa wote katika jina la Yesu.
Okay?
Sawa?
So go and plan, come and break your altar. Come to me yourself, I will break it.
Njoo ujiendele ujipange ukuje uvunje madhabahu yako.
Listen.
Sikiliza.
Before you come from tomorrow,
Kabla uje kuanzia kesho,
in the name of the God that created the heavens and the earth,
katika jina la Mungu aliyeumba mbingu na nchi,
in the name of the God, the Holy One of Israel,
katika jina la Mungu mtakatifu wa Israeli,
in the name of Abraham, the God of Abraham, Isaac and Jacob,
katika jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Woman, look at me.
Mama mtazame.
Money is coming to you.
Pesa zinakujia.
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 Thank you. Clap for Jesus. So, listen.
Asante. Pigia Yesu makofi.
Listen.
Sikiliza.
You will not be worried about you come. Even if it's a million, don't wait for anyone to tell you what to give.
Amen.
Okay?
Hata kama ni milioni usisubirie mtu kukuambia cha kutoa.
Just carry a sack of Money and bring here.
Beba tu gunia la pesa na ulete hapa.
Sasa nishaachilia hizo mamilioni, ukipenda enda ukule peke yako.
Niombee napeleka Nakuru, Apostle, niende salama.
Eh?
Niombee nasafiri tena sasa hivi.
Ni sawa, bado niko na wewe. Wewe ngoja hapo, si bado niko na wewe mama. Eh?